Sema ukweli, sema ukweli wifi yangu, atakuja kukua ujue kakako. Unaona kakako alivyokuwa na hasira.
Wewe Wewe kenge.
Atakupiga kuwa ujue. Subiri basi kwanza mimi.
Hebu niache nawe bwana. Yaani nakusomesha katika mazingira magumu afu unaniletea mimi upumbavu kama wewe. Wewe.
Subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Hebu niache. Hebu niache na wewe, niache, niache.
Hamna, subiri kwanza, subiri kwanza. Jamani, pole wifi yangu, pole. Sema ukweli, nani anahusika? Eti, nani anahusika? Shani. Hebu mwambie ukweli kakako, nani anahusika?
Hebu naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani?
Sema ukweli wifi yangu, sema ukweli.
Kaka, mimba ni ya Devi,
David ndo nani?
mdogo wake Mkude. Kiukweli kaka, naomba unisamehe kwa sababu makosa yote ni ya kwangu, na kaka Funyenge pamoja na wifi wako kwa ajili ya kunisaidia mimi.
Mume wangu, Shani hayupo ndani. Nimemwangalia hata chooni pia hayupo.
Huyo atakuwa ni mjuba huyo.
Mume wangu, nimeumbuka.
Ase, mdogo wako anaonekana ametoa mimba. Sawa. Lakini kwenye kutoa mimba yake imepelekea uchafu kujaa tumboni na kutengeneza bakteria ambao wameathiri mfuko wa kizazi. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa sana ili kunusuru uhai wake ni sisi kumtoa uzazi. Ndio. Ni lazima tumtoe mfuko wa uzazi na hatozaa tena katika maisha yake. Na ndio maana siku zote tunasema kwamba huu utoaji mimba kiholela huo unasababishwa na matatizo makubwa sana. Ukija kuangalia mdogo wako ni mtoto mdogo sana ambaye kwanza hakuwa macho alikuweza kupokea ujauzito. Lakini amepokea ujauzito, lakini mwisho wake kaenda kutoa ujauzito. Sasa hiyo ni kesi nyingine. Na ili tuweze kusolve hilo tatizo ni lazima tumtoe kizazi. Lazima. Hakuna njia nyingine.
Sawa. Unafikiri mimi nitafanyaje sasa?
Okay. Basi sawa. Mimi nafikiri urudi pale mapokezi. Sawa? Rudi pale mapokezi. Kuna nani naiandika hapa, nafikiri utaenda pale. Sawa. Kile ukifika pale mpatie hii karatasi. Sawa? Asante, karibu sana.
Kwa nini mlinificha tatizo la Shani? Mliniambia tatizo dogo. Ona sasa. Je, nikiwauliza Shani yuko wapi mnaweza mkanijibu?
Nikiwauliza Shani anaendeleaje, mnaweza mkanipa hayo majibu? Shemeji, Shani yupo hospitali sasa hivi. Daktari amesema Shani hana kizazi. Shani hawezi kuzaa tena. Ina maana kwamba ndoto zake za kuitwa mama ndio ukingo wake umesababishwa na nyinyi. Hawezi tena kuwa mzazi. Shani hawezi tena kuwa mama. Kaka, hii ni aibu yetu. Unafikiri akienda kuolewa aibu itakuwa ya nani? Ataishi miaka yote bila kuitwa mama? Mliona tatizo dogo, lakini sasa mwisho wake ndio huu. Mmedharau nyufa, ukuta sasa umedondoka. Tunafanyaje kaka? Naomba kumjua aliyeharibu maisha ya mdogo wangu.
Mkude, ina maana mmeamua kuniharibia maisha ya mdogo wangu? Na mnajua fika kabisa huyu ni mwanafunzi.
Sijakuelewa Funyenge, unamaanisha kitu gani?
Mdogo wako kampa mimba mdogo wangu. Siwezi kukuelewa hata siku hii, hata siku moja.
Naomba tusifike huko brother.
Tusifike kivipi?
Nisikilize Funyenge.
Sikiliza, sikiliza Mkude. Nasemaje? Hata uniambie nini, lazima niende kwenye vyombo vya sheria.
Sawa, mimi sikukatalii. Mimi najua jinsi ambavyo unajisikia, najua. Lakini si umeona ya mazingira, hatuwezi.
Mazingira gani ndugu yangu? Mazingira gani? Mazingira gani?
Naomba kuwa na utulivu. Naomba tuongee dakika moja tu. Haya mazingira
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Mkude. Fikiria kama ndio mdogo wako kapewa mimba, alafu ni mwanafunzi, utajisikiaje?
kweli.
Eh? Kwa mwanangu unachua kirahisi rahisi, si ndio?
Naomba tuongee. Hapana, ila naomba nisikilize dakika moja tu alafu tutajua tunafanyaje. Nakuomba. Na dada twende. We nani, weka kila kitu sawa hapo nakuja. Amekiri kweli kama anahusika. Funyenge ndugu yangu. Kwa tunafanyaje ili tuliweke sawa hili jambo?
Hakuna la kufanya hapa zaidi ya kuripoti sehemu ya sheria tu na si kingine.
Mimi nakuelewa sana, lakini siamini na sioni kama kuna umuhimu wa kufika huko. Kwa sababu sioni kama hiyo sehemu ambayo nataka tuende ndio itakuwa suluhisho ya matatizo haya. Haiko hivyo. Kweli nakiri mdogo wangu mimi ana makosa, si ndio? Lakini mdogo wako huyu anajua yeye mwanafunzi. Anajua yeye mwanafunzi. Kwa nini kakubali kurubuniwa? Kwa na yeye pia ana makosa huyu. Serikali sasa hivi haiko hivyo. Tusifikiri kama hili tatizo labda anaweza akakamatwa mdogo wangu tu. Huyu naye anahusika. Mimi naona kuna namna anaweza tukafanya hili jambo likaisha.
Sikiliza, nachohitaji mimi mdogo wangu asome basi.
Huyu atasoma tu. Yaani sasa kusoma mbona lipo? Kwani mpaka sasa hivi anajua nani? Sisi tunajua tu sisi wenyewe au kuna mtu mwingine yote anafahamu kuhusu hili swala?
Ni hicho tu nilichokuambia, sina zaidi ya hilo.
Brother, emshika hii kwanza.
Mambo mengine yote niachie mimi. Mimi nitajua nafanyaje. Na kuthibitishia atarudi shule na atasoma. Sisi ndugu bwana, tusifikie kokote kubaya. Kwa sababu hata tukisema tuende tumpeleke labda kituoni mdogo wangu akihukumiwa na kufungwa, mwisho wa siku atajifungua. Mimi nitahitaji nilete matumizi huko. Nitafanyaje ile ya kuwa najua nyinyi ndio mnahusika kumpeleka ndani? Ina maana sitokubali. Kwa sisi familia, sidhani kama kuna haja ya kufikia hatua hiyo. Mimi
Sawa.
nashukuru sana kwa kunielewa.
Juba, nimefikiria nimeona wote wana makosa. Kwa nini Shani akubali kurubuniwa aliyakuwa anajua ni mwanafunzi? Na ndio maana nikashindwa kwenda kuripoti kwenye mikono ya sheria.
Kwa hiyo sababu hiyo ndio ikakufanya wewe usiripoti. Umesahau kama mdogo wangu karubuniwa, kaharibiwa ndoto zake Shani.
Naomba mnisamee wadogo zangu. Najiona sio kaka bora ambaye nimeshindwa kuweza kutimiza malengo au ndoto za Shani. Naombeni mnisamee.
Akili yangu inafikiria tu jinsi tutakavyoipokea hii aibu, lakini mimi sipaswi kabisa kupewa huo msamaha. Inabidi Shani ndio muombe radhi na sio mimi. Mimi nafikiria tu kesho yangu itakuwaje na kesho ya mdogo wangu itakuwaje.